Sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Baada ya kuimba wimbo uliohusu magumashi ya mafuta ya manabii yalivyofyata mkia waka.
Ngoja nisome Luka, mtu wa Mungu, Luka 14, Luka 14, Luka 14:28, Luka 14:28 inasema hivi: maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo kumalizia, asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi wote, watu wote wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyo alianza kujenga akawa hana nguvu ya kumalizia. Naona? Kwa hiyo fanya kitu ukijua una uwezo unacho. Karibu, endelea kusikiliza. Amen, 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 mtu wa Mungu. Maana leo nije na jambo kidogo hapa. Nimekuta kuna mahala inatakiwa pawekwe sawa, hasa kwa wacha Mungu, tukidili sana na viongozi au tukitaja wale watu kule kunaita huduma kuu tano: mchungaji, mwalimu, mtume, nabii, mwinjilisti. Ni kwamba kuna kichwa cha somo hapa nimeandika hivi: au je, kuomba msaada wa pesa au vitu vya kujenga kwa ajili ya kujenga vitu, msaada, pesa au vitu kwa mtu yoyote hata siye mwabudu Mungu pale lile eneo mnaloabudia, au mna mpango wa kuanzisha eneo la kuabudu. Hivi mnapoomba vile msaada, wengine wanaandika nondo, simenti, sijui nini, tunaomba msaada tafadhali tujengee eneo la ibada, sehemu ya kuabudia. Hivi hiyo ni sawa? Je, ni sahihi? Je, inaleta picha sahihi? Yani lazima tu uelewe, wakati unaitwa na Mungu ulisema ndio, unaitika wito kwa Mungu. Je, uliitwa kweli na Mungu? Swali la kwanza. Swali la pili, ndo maelekezo ya Mungu kwamba uombe kwa watu ili kufanya huo ujenzi wa hilo hema au eneo la ibada? Je, injili yako kweli unayohubiri kweli utanyosha kweli kweli? Kwa sababu kuna sehemu utalazimika uhubiri kumwambia mtu uovu aliyoufanya na mbinu anayotumia ovu kutafuta hela. Mwingine anaweza kutafuta hela kwa namna mbaya sana, mbaya sana, lakini kikubwa apate hela. Unajua hela yenyewe inakosa. Ila means, yani ile njia iliyopitia kuipatikana ile hela inaweza ikawa hata ikawa off, lakini ikija mfukoni hela haichagui bwana. Yeyote anataka kuivutia yenyewe itakuja mfukoni. Ni kwamba kufanya hivyo, kuna sehemu maandiko inasema wamchao Bwana hawahitaji kitu. Wamchao Bwana watakuwa na kila kitu chema. Mungu atawapa kila kitu chema. Alafu ukisoma kwenye historia, Mungu aliwatumia watu ambao walikuwa ni wapambanaji. Sijawahi sikia Danieli ameomba kujengewa eneo la ibada kule kwenye ufalme alikokuwa ametekwa. Sijawahi sikia Ibrahimu baba wa imani ameenda jamani, naomba, anapitisha bakuli na fomu, jamani mtaani, naomba jamani msaidie kujenga hema. Lakini maandiko yanasema alipofika tu alijenga hema. Mwanzo 8 pale inazungumzia habari ya Ibrahimu. Mwanzo 10, 12, 13, 14 kuendelea pale. Nasema Bwana akafika pale, alipofika upande wa mialoni si wapi Mamre, akaweka hema akaabudu. Musa naye akatoka eneo moja akawa na hema. Mbona watu wenzetu hawana nipige tafu, hawana tafadhali nipigie kwenye hivyo vitu? Wenzetu walikuwa na hema, anafika pale anajenga. Jamani sio hivyo wazee tu, hata jamani hali ya kawaida. Maeneo mengi tu unakuta watu wanaamua ngoja tuanzishe eneo la ibada. Mtu anaangalia namna alivyosaidika.
Baadhi ya maeneo yana mianzi, yana mabua, yana miti. Watu wanakata miti, wanaanzia na eneo lilopo, wanaanza na mali iliyopo. Sio kusema jamani tunaomba tafadhali mtusaidie, fomu zinapita mtaani. Hivi huyo mtu akija utamkemea kweli? Na ukimkemea sana huyo mtu utapita na kutabasamu tu, anakuangalia tu, anakuangalia tu. Anakuangalia tu. Maandiko katika Zaburi 1 inasema hivi, Zaburi sura ya 2 mstari wa 12, shikeni yaliyo bora asije akafanya hasira nanyi mkapotea njiani. Shikeni yaliyo bora, shikeni yaliyo bora. Mchungaji, mtumishi, nabii na muumini, hivi pale unapoenda kuomba, unapita mtaani, jamani, naomba tusaidie spika, naomba mtusaidie kinanda, mtusaidie fedha chochote, mnaweka mpaka HARAMBEE, naomba mtusaidie kujenga kanisa, sijui mziki, sijui nini. Mbona mimi kwenye story yangu, mbona sio story yangu, nafuata mtaani Waislamu kukuta sehemu wanaomba changizo, kazi sana, kazi sana. Hata Mheshimiwa Magufuli, Kamanda Magufuli, bwana kamanda ni kwa msimu wake. Unajua kila binadamu ni kamanda kwa msimu wake. Ni kamanda kwa msimu wake. Alikiri Mungu peupe. Kiri Mungu peupe, tuendelee kuabudu, tufanye kazi, tule chakula, tusitende dhambi. Kule Ikulu mpya Dodoma, alichokifanya yeye alichangiza katika wale waliokuwepo pale Ikulu, pale waliokuwepo pale, yeye mwenyewe alianza, jamani nitatoa milioni 10, mimi nitatoa katika wale wanaonufaika kwenye jumuiya ile. Hakutembeza fomu huko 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 kwingine huko, alianza na pale. Sasa Mungu atusaidie sana. Tushike yaliyo bora. Mtumishi wa Mungu, unashika yaliyo bora? Unashika yaliyo bora kweli? Unashika yaliyo bora kweli? Unashika yaliyo bora kweli? Ngoja nikusomee sehemu ili nijue. Hivi sisi ambao tunaomba nipige tafu, nipige tafu. Nipige tafu. Mimi naita nipige tafu. Sawa, na nipige tafu ya Vodacom au niwezeshe ya Tigo. Mtandao wa Tigo anasema kama nataka kukopa muda wa maongezi, lakini lazima ulipie riba. Kweli unaomba, jamaa mtuchangie tofali, bati, uwanja. Kwa nini mtaki kujenga lijumba, eneo la ibada likubwa kuliko uwezo wenu, kuliko idadi, kuliko sura mliotengeneza? Hebu tuende hapa. Akina Daniel, Mishaeli, Azaeli na nani na Abednego walifanya ibada kwenye eneo moja tu, kachumba fulani tu, kale ka sehemu ya ofisi, sehemu moja hapo. Kuna maeneo ya ibada yapo tu, kuna majengo yameyatenga kwa sababu kwenye ufalme walijua kuna watu lazima wataabudu tu. Hao jamaa kwa wanatumia vizuri, wanafanya ibada, wanafanya maombi asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana. Sisi tungesema masaa matatu kila siku, asubuhi saa 1, mchana saa 1, jioni saa 1. Nehemia wa kwanza, Nehemia sura ya 9 pale inazungumzia habari namna watu wa Mungu walivyokuwa wanatubu na kuomba msamaha kwa Mungu kwa masaa matatu, kiwango cha chini kwa siku, robo ya siku. Robo manake 1 ya 12. Usihesabu masaa 24, hesabu masaa 12. Mungu anasema ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya pili. Jioni ikaingia siku ya pili, hajasema ikawa usiku wa manane masaa 24 akaisha. Kwa hiyo twende Matendo 20. Twende Matendo 20 mstari wa 28. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa uangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu aliyolinunua kwa damu yake mwenyewe. Unaona? Ni kujitunza nafsi. Mtumishi lazima ajitunze nafsi kwa kulilisha kundi. Wewe umelisha waumini ulionao hapo, umewafundisha, wamekuwa na picha, wamefanana na wewe. Maana mtoto wa kenge ni kenge, mtoto wa kondoo ni kondoo. Waumini ulionao hapo mpaka unaomba nipige, mpaka unaomba huko nje, nyinyi mmeshakamuona, mmefika pa mwisho mpaka mnahurumiana. Twende mstari wa twende mstari wa 33. Sikutamani fedha wala dhahabu, mstari Matendo 20. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi yenu, mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Na katika mambo yote nimeonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu vile alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea.
We kweli upendi fedha za watu, upendi mavazi ya watu. Maandiko yale yanasema usitamani, usitamani. We utamani vitu vya watu, we unataka kuwa na gorofa likubwa, unataka kuwa na jengo kubwa. Kwa nini? Chukua tahadhari, mtumishi wa Mungu na mtu yoyote. Yaani katika kitu ambacho nishakutanaga nacho, kwa tuna kipindi fulani mchungaji anasema tutembeze fomu. Ile fomu yani ilinipa ugumu, ilinipa ugumu kweli kabisa, ilinipa ugumu. Nilimwambia mtu mmoja kwamba nina fomu lakini sikuionyesha, yani niliona aibu kubwa. Na hapo ndio mtu, kwa sababu tulikuwa tumeshibana katika mema mengi, akakumbuka tulivyoshirikiana katika mambo fulani fulani mema. Akawaza, mwisho wa siku akaja kunipa mtama kilita 10. Lakini mpaka nilikuwa najisikia vibaya sana, yani kuumia ninapoenda kufuatilia kile kitu kwa sababu tu kaniambia. Lakini mtu wa Mungu, alo, hakuna kitu chani kama kibaya. Afadhali basi mtu kama anakopa basi akakope tu, aweke dhamana ya vitu vyake, akakope ile julikana anadaiwa, japokuwa kukopa ni kubaya. Lakini kweli kutembeza fomu mtaani, mtu wa Mungu, kwa kweli utaona kwenye clip utangulizi hapo unadhani umeona nimeandika hicho kichwa cha somo nikaweka jengo la ibada na hizo picha 4 5 hizo, ziangalie hizo picha, kuna vitu vimewekwa humo ndani. Ukiona mtu wa Mungu anaanza kufanya hivyo, kuomba omba, jamani mtusaidie, anapeleka fomu kwa watu mbalimbali, hasa wenye kazi kazi maofisini, jamani chukua bahasha, chukua wewe, chukua. Ujue kuna mahali amepiga chenga. Amepiga chenga kuna mahali. Sasa nini kifanyike? Cha kwanza, awe anafunga afanye maombi sana huyo mchungaji na watu wake, ili njia zao wajitakase njia zao, yamkini wamekosea mahali fulani, na watubu kwa kuomba kwa watu. La pili, wafanye kinachowezekana kwa wakati huo na sio vinginevyo. Kama kujenga kaeneo kadogo, wajenge kaeneo kadogo, waanze kuabudu hilo eneo, hata kama ni dhaifu, watu wajengwe. Mwanadamu sio vingi sana alivyonavyo, bali ni vichache alivyonavyo, amevitumiaje na yeye amebadilikaje. Unajua Waswahili wanasema ukitaka utamu wa chai ni sukari. Weka majani, weka nini, madoido yote, lakini sukari isipokuwepo ile sio chai. Kwa hiyo inatakiwa utamu wa jambo wewe mwenyewe umeshalianzisha. Kuna mahali fulani ishatokeaga HARAMBEE, hata wataona mtandaoni hiki kitu watakuja kujua kwamba ilikuwa changamoto sana. Kulikuwa na HARAMBEE fulani wanahitaji milioni 20 ya kujenga jengo, si na vyombo vya muziki, hasa walisema vya kuhubiria. Wanasema wanahitaji milioni 20 HARAMBEE. Watu wengi, lakini walienda, lakini na mimi mwenyewe, lakini wenyewe tukawaambia jamani, nyinyi wekeni mezani mzigo, wakaweka laki mbili na kwanza laki mbili, haikuzidi laki mbili na themanini. Wewe unahitaji milioni 20 lakini una laki mbili. Nyinyi mngekuwa na hata milioni 12, milioni 8 watu wachangie. Mfano, lakini na nihalizie hata wakiona hii watajua ile ilikuwa inaaibisha jina la Bwana. Hata uhubiri vipi wataona huyu anahubiri nini, ameshindwa hata kujenga jengo lake mwenyewe. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu hapo, hilo la kwanza kutubu, la pili la kwanza kuomba, la pili kutubu, la tatu fanya kinachowezekana kilicho bora. Jenga hata kajengo fulani dhaifu, lakini kawe na ubora kwamba mnaweza mkakaa mkatulia mkafanya ibada. Kingine, hubiri injili iliyonyooka. Yeremia 26:2 inasema sema kila neno usiache. Ukiona unaanza kupiga piga, unaomba omba, unaomba, hiyo injili utaichakachua, kwa sababu atakuja mtu mwingine katika ujenzi wa eneo lako la ibada alitoa tofali zote, labda za block, tofali zote, labda milioni 2, milioni 3. Piga mahesabu, akikosea utamkemea? Utakosa uhuru wa kumkemea, utakosa uhuru wa kumkemea. Kwa hiyo fanya chochote kilicho bora. Cha tatu, fanyeni maombi kila siku. Hayo maombi kazi yake nini? Ni kubadilisha ufahamu wa wewe mchungaji, kubadilisha ufahamu wa muumini mmoja mmoja. Hicho ndio kitabadilisha kuvaa, kishabadilisha kunena, kitabadilisha tabia, uaminifu na mambo mengine. Hatakuwa na tabia za kiuniuni, hautakuwa na kuvaa kiunikiuni, kunyoa kiunikiuni, kuwa na nywele za kiunikiuni. Yaani ibada inakuwa burudani, mwendo wa muziki tu, muziki tu, masaa mawili matatu ni muziki tu, ni ibada, ni kusifu, anasema wenyewe kwaya nyingi. Sio kwamba nikose hivi vitu kuwepo. Lakini neno la Mungu dakika 15, dakika 20, 30. Hapana, badilisheni ratiba. Badilisheni ratiba. Alafu kwenye kazi, kila mtu afanye kazi kwa nguvu, sio kwa ulegevu, kwa nguvu. Yeremia 48:10 nasema Amelaaniwa anayefanya kazi ya Mungu kwa ulegevu. Kazi ya Mungu sio kanisani, kazi ya Mungu ni kazi yoyote anayofanya mtu, asifanye kwa ulegevu. Kwa hiyo pangeni haya. Haya anasema tu kwa sababu kuna watu wengine hapo, ndio maana idadi ya watu wanaongezeka wanaondoka, wanaongezeka na ukianza kukaza mikazo, wanaambia huyu anakaza wapi? Hii misa tumenunua sisi, keyboard tumenunua sisi, bati hizo tumenunua sisi bwana, viti, pambo la madhabahu, gari tumenunulia sisi, nyumba tumempangisha sisi. Utakosa cha kusema, lakini naongea nini? Tafakari mwenyewe. Je, ni vizuri? Wewe unaona ni vizuri? Kwa kweli inakuwa kama inauleta ukakasi fulani. Ibrahimu hakuomba kwa mtu. Musa hakuomba kwa mtu. Yoshua hakuomba kwa mtu. Yeremia hatujaisikia eneo lake la ibada aliomba kwa mtu. Daniel akina Elisha, akina Elisha na Zeremia hatujaisikia wanaomba mahali. Mitume hawa, mitume kwenye kitabu cha Matendo na sehemu nyingine walioonekana wale, hatujaisikia wanaomba kwa mtu. Walichangishana wao wenyewe tu, wakasema jamani, anayetaka kama kuna mtu anaweza akachangia, kama sio kwamba waliomba, watu wenyewe wanaweza kujitoa baada ya kuona, hey, nilikuwa na vidonda vya tumbo nimepona, hey, nilikuwa na mawazo machafu nimetoka, nilikuwa na jizini, nilikuwa naangalia ngono mtandaoni, video na nini, hey, sina nini, nilikuwa tapeli nime. Akasema hapana, mimi naenda kutoa uwanja huu. Sasa kina Safira na mke wake wakakurupuka, wakataka nao wasikike, kumbe hawajanyoka. Mungu akawashughulikia. Ili kanisa liwe na sifa nzuri na picha nzuri. Rudi kwenye clip, rudi kwenye akaunti yangu, nenda pale, angalia pale ndani. Angalia akaunti hii ya Hagai Kamsamba City. Nimesema kanuni 10 za mhubiri kujaza kutengeneza kanisa lililo bora. Kuna kanuni 10, fuatilia, kuna kanuni. Ina dakika 18 na sekunde 7. Mungu akubariki sana. Lengo ni nini? Nataka kanisa liwe na picha sawa na eneo la ibada lolote liwe sawa. Mi wanafuatilia Waislamu wakati mwingine hata wenzangu RC kina Baba Paroko, unakuta watu mle mle kanisani mle wanachangishana kisawasawa, uji kuona nje kitu kinasikika kirahisi rahisi. Sisi tunakuwa tumekimbilia wapi? Msikitini watu wanachangiana pale, wanatoa mamilioni wao wenyewe. Nadhani kuna haja ya kujitoa, kujitoa sana, kujitoa sana. Alafu mchungaji anyoshe waumini. Yaani muumini amenyoka, sio tapeli, sio muuni, sio muongo, sio mwizi, sio ana madeni madeni na kwenye vikundi vikundi vingi. Anyoke kila kitu, anyoke tu, anyoke tu. Hivi ni vidole vimenyoka, Mungu ndo alivyoniumba. Anyoshe tu, unaona na hivi? Anyoke tu, anyoshe jambo, anyoshe tu. Mungu akubariki. Nitaomba maoni yako na maswali yako. Niko Hagai Kamsamba City. Namba ya simu 0763 182 650. 0763 182 650. Utanipata. Amen, amen, amen.